Mtazamaji wa PMTV, nikukumbushe tu kwamba kupitia PMBet basi mambo yote yanakuwa vyema kabisa, na wao ndio wanatupa nguvu sisi ya kuwa hapa. Jiunge na PMBet kwa kuandika www.pmbet.co.tz na hapo unaweza kuingia katika kushiriki promotion kubwa ya Super Royal Sports. Endapo utasuka mkeka wako, unaweza kuingia katika promotion hiyo kubwa na kuweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kujishindia gari aina ya Toyota IST.
Napata kwa sababu hii timu naijua toka tuko championship. Tulivyokuwa tunacheza michezo ya ligi daraja la kwanza, timu ilikuwa inafanya vizuri, lakini baada ya kuingia ligi kuu, mchezo wa kwanza tukatereza, hatukupata ushindi, mchezo wa pili hatukupata ushindi, mchezo wa tatu hatukupata ushindi, lakini mchezo wa nne tukaja tukatoa sare. Na mchezo huu ambao tumecheza leo dhidi ya JKT tumepata ushindi wa pointi 3. Hili ni jambo ambalo linanifurahisha sana, lakini naona pia kuna mwanga ambao unaendelea kwenye michezo ya mbele ambayo tunaenda kuicheza.
Ni sehemu kati ya wale wanaosema gari limewaka.
Hili gari sasa limewaka na sasa tunataka tutoe salamu moja kwa moja kuelekea kwa Mashujaa. Tunaenda pale Tabora, tunaenda pale Kigoma kwenye mchezo wetu unaofuata. Nadhani hii tunawapa salamu kwamba sisi tunakuja na wachimba madini tumeamka tayari. Tumeanza sasa. Lile jambo ambalo tulikuwa tunalisubiria kwa hamu ndio hili sasa. Tunatamani kuona mkoa wa Mbeya unawakilishwa na timu ambayo iko bora. Ndivyo mnavyoona vijana wako bora na tumeleta wachezaji wale ambao hawana majina sana, lakini kitu wanachokionyesha uwanjani kitu cha tofauti sana. Kama mnavyoona kina Ramadhani Chobwedo anacheza mpira mzuri, lakini Albert Lukindo mnamjua tokea yuko biashara alikuwa anacheza mpira namna gani, lakini mmeona ile back line ya Ken Gold jinsi inavyocheza. Inacheza mpira mzuri, mpira safi, tofauti na vilabu vingine ambavyo vinacheza na timu zingine.
Bwana, ile dhidi ya Yanga ilikuwa chupu chupu. Dhidi ya Tabora mkaja mkapata sare. Hii leo ushindi, nini kimebadilika?
Nadhani mwalimu ametazama michezo ambayo amecheza hapo nyuma. Amecheza mchezo wa kwanza, wa pili na wa tatu, akaona wapi pamepungua na wapi aongeze. Kwa hiyo nadhani mwalimu anavyokaa nao mazoezini wachezaji, kuna vitu anawaelekeza ni namna gani, sehemu gani tulikosea, lakini ni sehemu gani ambayo mlicheza vizuri. Ndio maana tunavyoona mabadiliko. Mchezo wa Tabora tukatoa sare, lakini mchezo huu tumekuja kupata pointi 3. Sasa tunawaambia kwamba tunapozidi kwenda na tunazidi kucheza, wachezaji wangu wanapata uzoefu, wanakuwa wako vizuri. Nadhani kuanzia michezo inayokwenda ni kwamba walikuwa nikiangalia kikosi changu sio wachezaji wengi ambao wamecheza ligi kuu. Ni wachezaji ni wachanga sana kwenye ligi kuu. Lakini mchezo wa kwanza nadhani hawakuwa na ile confidence ya kucheza ligi kuu. Lakini mchezo wa pili na wa tatu jinsi unavyozidi kuendelea ndivyo wanazidi kuwa bora zaidi.
Kwa sasa hizi kila atakuja mbele halali yenu.
Hii ni salamu ambapo unataka si nimwambia mwanzo kwamba tunawapa salamu hao wanaokuja Mashujaa. Hii ni salamu mojawapo kwamba kila anayekuja anayekanyaga na kanyaga ni moto.
Sema baadhi ya wanaokuja, sio kila.
Sio baadhi, wote. Wote wanaoingia.
Unajua mjacheza na Azam, mjacheza na Simba bado.
Kaka, tumecheza na timu gani zimekuja hapa? Mmekuja vilabu hapa karibu vilabu ambavyo vimekuja, kwa mfano mchezo wa Yanga. Ukiangalia squad yao ambayo ilianza hapa, wachezaji wa kigeni zaidi ya wachezaji 7. Lakini sisi hakuwepo hata mchezaji mmoja wa kigeni aliyecheza hapa. Umeona mpaka mchezo unaisha mchezaji wa kigeni hayupo. Lakini Ramadhani Chobwedo dhidi ya mchezaji kutoka nadhani Kongo, Boka Isaka aliuona moto ule. Sasa tunazungumzia hizi ni quality ambazo ni wachezaji wa local lakini ni quality.
Kwa hiyo hata hao niliowataja hawakutishi.
Sasa atanitisha nani? Wakati tunazungumzia hii quality ambayo tulikutana nayo dhidi ya kina Stephane Aziz Ki ni quality kubwa, kina Pacome ni quality kubwa, ambapo vikosi vyao hivyo vinafanana na Azam, vinafanana na Simba na timu zingine. Ndivyo ndio maana mimi nasemaje kwamba wote ambao tunakutana nao ni quality ile ile. Ni namna gani na mwalimu atamka na game plan ipi na mchezo utakuwaje?